Ukame mkali umeyakumba mataifa ya kusini mwa Afrika, ukanda ambao sasa unashuhudia ukosefu wa mvua. Maeneo hayo yameachwa na tatizo kubwa la ukosefu wa chakula, vyakula pamoja na mazao shambani yakinyauka, yakikauka kutokana na jua kali. Na basi mataifa ambayo yameathirika zaidi ni Zambia, Msumbiji, Madagascar, Zimbabwe na Malawi pamoja na mataifa mengine. Tupate kutazama na kusikiza taarifa hiyo. Baada ya ukanda wa Afrika Mashariki kuathirika mwaka 2023, ukanda wa Afrika Kusini sasa unashuhudia mvua chache mno zilizorekodiwa katika angalau miaka 40 na kuathiri kilimo, upatikanaji wa maji na maisha.
It wasn't planned. We did get a warning that there would be El Nino, so we still went ahead and took a gamble and planted 35 acres of maize, a single crop that definitely has good potential in terms of income.
Shirika lisilokuwa la kiserikali la Care International East and Southern Africa linasema mazao yananyauka shambani na zaidi ya vifo 9,000 vinavyotokana na ukame vimerekodiwa kati ya Oktoba 2023 na Februari 2024. Kwa mujibu wa Matthew Pickard ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Care ukanda wa Afrika Kusini, ukame unaoshuhudiwa unaongeza msumari moto kwenye kidonda kutokana na mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaosambaa eneo hilo, akina mama na watoto wakiathirika zaidi.
Farming is in the blood, so we understand their cycles. So there's some months, some years where we make a loss, and there are some years we make a profit. So the only alternative source of income, unfortunately, still lies in the agric sector.
Zambia, Mozambique, Madagascar, Msumbiji, Zimbabwe na Malawi ndizo baadhi ya mataifa yaliyoathirika zaidi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa FAO na WFP yanakadiria kuwa watu milioni 27.4 wa kusini mwa Afrika watakabiliwa na njaa katika miezi 6 ijayo kutokana na mavuno duni kufuatia ukame uliokithiri mara 14 ndani ya miongo miwili iliyopita, zaidi ya bara jingine lolote.
Economically, we're emotional. I lost 25% of my sheep. Springbok, as I say, they also income for us. We sell it to the hunters and they come and hunt, and I can't say I had 450, 500. I can't find anyone except for those who are dead.
Katika nchi jirani ya Zambia, hadi asilimia 70 ya mashamba ya kilimo pia yameshuhudia ukame, kama katika jimbo la Eastern Province. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema ametangaza ukame kuwa janga la kitaifa nchini humo baada ya wilaya 84 kati ya 116 kutopata mvua kwa zaidi ya wiki 5, akisema kuwa zaidi ya familia milioni 1 za wakulima wa Zambia zitaathirika.
Many people are struggling with suicidal thoughts at this moment, here and further down west, because the drought is affecting a very big part of South Africa. I don't think people know how big the Karoo is, but it's basically the whole central part of South Africa. And there has been people that took their own life just out of hopelessness.
Nchini Msumbiji, migogoro inayoendelea pamoja na hali ya ukame inayosababishwa na El Nino itawaacha watu milioni 7.6 wakikabiliwa na njaa ifikapo Septemba 2024. Nchi jirani ya Zimbabwe inakabiliana na mvua zisizokuwa na uhakika za El Nino, mimea ikinyauka na magonjwa ya mifugo ikishuhudiwa. Hali si hali kulingana na mashirika ya kitaifa ya masuala ya kibinadamu ambayo yanasema kuwa zaidi ya Wazimbabwe milioni 5.3 wanakabiliwa na njaa kali na kuitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuokoa waathiriwa haraka iwezekanavyo. Dickens Sulvanda, Dira ya Hope TV.